Ujambo na karibuni ndugu msikilizaji, mahali popote pale ulipo, haswa wewe uliye mpendelevu wa channel yako hii TV Online The JoFa Media. Ninaye kukaribisha kwa ukurasa wetu mpya wa matangazo ya leo Alhamisi ya tarehe Februari 29 mwaka wa 2024. Ni mimi Molelwa Msekedide. Katika yale tunayokuandalia leo ni yale yanayojiri kuhusu uvamizi wa nchi ya Rwanda kuivamia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia M23. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi awasili mjini Brussels nchini Ubelgiji kukutana na viongozi wa nchi hiyo ambayo ndiyo mkoloni wa Kongo Kinshasa, na kwenye midomo yake kauli ni ile ile, msimamo ni ule ule unayohusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuvamiwa na nchi ya Rwanda. Rais Felix wa Kongo aomba Ubelgiji kuiwekea Rwanda vikwazo. Kadhalika swala la kukutana na mwenzake wa Rwanda nchini Angola huko mjini Luanda kama ilivyo ajenda yao kwa ajili ya mazungumzo yanayoelekea amani na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya mwenyekiti Rais wa Angola Joao Lourenço. Rais wa DRC Felix Tshisekedi Tshilombo abaki na msimamo ule ule, akisema yuko tayari kuzungumza pia kukutana ana kwa ana na mwenzake Paulo Kagame, akikumbusha masharti yake ambayo kabla ya yote lazima Rwanda iondoe askari wake kwenye ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pamoja na hayo, washitishe mapigano mara moja kwenye uwanja wa vita, na hatimaye wale wanaojitambua kuwa ni Wakongomani wakubali kuweka silaha zao chini, wakusanywe kwenye kambi zilizopangwa kwa ajili ya mchakato huo, mkiwemo kambi ya Rumangabo. Rais Felix Tshisekedi amekumbusha hayo akifahamu bayana kuwa kwenye kundi la M23 wanapatikana pia watoto wa Kongomani ambao ni wapotevu, licha ya kuwa wanaopambana na jeshi la serikali FARDC kwenye ardhi ya Kongo ni jeshi la Rwanda linalojulikana kama vile RDF. Rais wa Rwanda na yule wa Kongo Kinshasa ikifahamika Felix Tshisekedi Tshilombo pamoja na Paulo Kagame wamejibu mwito wa rais wa Angola Joao Lourenço ambaye ndiye anayesimamia mazungumzo hayo. Msimamo kumrazi wa Rais Felix kukubali mazungumzo na mwenzi wake Paulo Kagame kwa masharti, haswa yale ya kumtaka rais huyo wa Rwanda kuwaondoa askari wake nchini Kongo, bila shaka kumepongezwa na idadi kubwa ya Wakongomani na kuzua maoni mseto, wengi wakihisi kuwa endapo Rais Felix Tshisekedi atalegeza au kujaribu kulegeza kamba na kukubali mazungumzo kabla ya masharti hayo kutekelezwa, ijapo shinikizo za kutoka nchi za magharibi haswa Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya, basi nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakuwa yenye kudhalilishwa au kudharauliwa, wala haiwezi kamwe kuheshimiwa na nchi jirani wanaowavamia muda wa miaka nenda miaka rudi, licha ya kuwa wao ni vibaraka vya nchi za magharibi. Msikilizaji mpendwa, tukumbushe hapa kuwa rais wa Kongo ameisha hapa kuwa hawezi kukutana na rais wa Rwanda kupitia kitendo cha kuivamia nchi yake, wenda tu hadi kifo, lakini ni kupitia shinikizo ya nchi za magharibi pamoja na Umoja wa Ulaya ndiyo inayompelekea yeye kukubali mazungumzo, lakini kwa masharti ya kuona rais huyo wa Rwanda ameondoa askari wake kwenye maeneo yote wanayoikalia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati hayo yakiwa hivyo, jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wakiwa na washirika wao, bila ya kuwasahau vijana wazalendo, wameanza kushambulia adui Na kufanyikiwa kuwafukuza kwenye baadhi ya milima ya wilaya ya Masisi na kwenye njia zinazoelekea mkoa jirani wa Kivu ya Kusini, wakiwa na msimamo wa kuwafyeka adui na kudhibiti baadhi ya maeneo wanayomiliki. Msikilizaji mpendwa, ni hayo tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Ni huo ndio utakuwa mwisho wa habari zetu. Ninachokuomba msikilizaji, tafadhali, kabla uondoke, jiunge na channel yetu hii kwa kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine. Usisahau vile kuacha comment yako. Mlikuwa nami Mmolelwa Msekedide ninayewatakia kila laheri.